Asifiwe. Sitakuwa mrefu, acha nikaribishe mtumishi wa Mungu aje tulishe neno ya kutoka kwa Baba yetu aliye juu mbinguni, wala si mwingine ni Emily Maundu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tupige makofi mazuri. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana kwa neno Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hakika Mungu ni mwema, na pia kufika mahali hapa ni wema wa Mungu, na ni vizuri ulivyofanya kutii sauti ya Mungu, maana kuna wengine wamesikia sauti ikiwaambia nenda kanisani, lakini roho nyingine ikaja ikamwambia hapana, leo ni weekend. Siku zote naenda kazini, wacha leo nifue. Ama siku zote nashughulika, wacha leo niende beach, niende nikatulize kidogo, nipate upepo wa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umeona ni vyema uje katika nyumba ya Baba yetu aliyetuumba. Kwa hiyo peke yake na imani ya kwamba hautatoka jinsi ulivyoingia, bali utatoka na baraka za Yesu Kristo. Majina yangu kama ulivyosikia, naitwa Emily Maundu, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Natumika chini ya mafuta ya baba yangu wa kiroho Pastor John Chiromboka, na ninafurahi kuwa mahali hapa, maana ni Mungu aliyepanga niwe hapa, nami ninashukuru kwa maana sikujua ya kwamba siku kama hii ya leo nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ninafurahi sana. Tutaenda kufundishana katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 15, somaji utaanzia 29. Kabla niingie kwa neno, wacha niamini na niombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Niko mbele zako wakati una majira haya Bwana, na ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Karibu msomaji.
Asante. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 15 kuanzia 29 inasema, Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi.
Endelea.
Wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu tuliyemfuata mahali hapa ni Mungu wa uwezo. Alitembeza viwete, akaongelesha mabubu, mabubu aliwafanya waongee. Kwa hivyo Mungu tuliyemfuata hapa Yerusalemu ni Yesu Kristo ambaye anaweza yote.
Amen.
Hashindi na lolote.
Amen.
Hakuna gumu mbele za macho yake.
Yes.
Alisema ya kwamba amepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Ndio.
Mwenye mamlaka chochote anachokiamuru kinatendeka.
Yes.
Hakuna mwingine mwenye mamlaka zaidi ya Yesu.
Yes.
Ingawaje shetani ana nguvu, lakini nguvu zake hazifiki kwa Yesu wetu.
Ndio.
Alijifanya ana nguvu. Alipomwona Yesu amemaliza kufunga siku 40, akamtokezea mahali pale. Aliona ya kwamba yeye ndio mbabe.
Kwa kuwa alipigwa kule mbinguni, akasema ya kwamba naenda duniani na kule kote nitahakikisha wote wameniabudu mimi. Hakujua mipango ya Mungu aliyowapangia wanadamu.
Amen.
Hakujua kusudio la Mungu la kumuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu ni kwa ajili ya kuwa mwanadamu akamwabudu Mungu.
Amen.
Mungu alimuumba mwanadamu ni kwa ajili ya kuwa akapaza sauti kwake na kumpatia sifa.
Amen.
Hatuwezi jua, huenda wanyama pia wakawa wanampatia Mungu sifa kivyao.
Yes.
Lakini Mungu aliweka sauti zetu kwetu na ili tukapate kusemezana na yeye. Shetani akaona hasira.
Yes.
Mungu hajakusudia ya kwamba wewe uishi hapa duniani alafu uende ukachomeke.
Amen.
Kusudio la Mungu ni la kwamba tukapata kutii njia zake, tukapata kumsikiliza yeye, ili mahali pale alipokwenda kutuandalia tukakae pamoja na yeye, tukamtazame uso kwa uso.
Amen. Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba watakaotenda mema hapa duniani wataenda kuona uso wa Yesu Kristo.
Amen.
Tutamuona tukiwa hapa duniani kwanza, tutaziona baraka zake hapa hapa, na tutakapofika kule katika kiti cha enzi tutaujua uso wake. Dunia hii tunamuona Mungu kwa vile anavyotushindania na anavyotupigania. Kutazamia kukubwa zaidi, tunatazamia kwenda kumuona Baba yetu uso kwa uso.
Amen. Yes.
Kwa hivyo cha kufanya, tunamwabudu Mungu mwenye uwezo. Ni sisi tu tukamwamini Yesu Kristo, ni sisi tukamtegemea yeye akawa kinga katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Tunapomtegemea Mungu bila kutapatapa huku na huku, hakika tutamuona Mungu akitushindania. Mungu anashindania mtu aliyechukua uamuzi wa kukaa na yeye.
Amen. Yes.
Mungu anapigania mtu aliyechukua uamuzi ya kwamba nitabaki na huyu muumba wangu.
Amen.
Mwanadamu haujaumbwa na mganga, haujaumbwa na shetani, haujaumbwa na madevil worshiper.
Yes. Yes.
Cha ajabu sisi wanadamu tunakosa akili, tunakosa ufahamu, tunamsahau aliyetuumba, tunamgeukia shetani ambaye yeye mwenyewe aliasi mbinguni, na sisi pia tunakuwa waasi kwa baba yetu aliyetuumba. Tunamwacha Mungu, tunageukia madevil worshiper, hati tunataka baraka. Shetani hakuna baraka yoyote kwake. Baraka zote ni za Mungu wetu Yesu Kristo,
Yes.
vyote viko mikononi mwake.
Amen.
Fedha na dhahabu zote ni mali yake.
Amen.
Tusimsujudie shetani. Tunapomsujudia shetani, shetani yeye siku zote ni muongo tu. Sasa kama Yesu aliondoa, aliponya mpaka viwete waliokuwa hawawezi kutembea na wakatembea, vipofu waliokuwa hawaoni wakaweza kuona, mabubu waliokuwa hawaongei wakaweza kuongea.
Amen. Amen.
Lile tatizo lako mbele za Yesu Kristo ni nini?
Thank you.
Njia yako ya leo mbele za Yesu Kristo ni nini? Usijione ya kwamba umehangaika muda mrefu, shetani amekuteka. Kumbuka ya kwamba wanaomwabudu Mungu hawatakufa.
Yes.
Ujapopotea mwili huu wa damu na nyama, uko mbinguni na unaishi.
Amen.
Vile vile pia yule anayemwabudu devil worshiper, usijidanganye ya kwamba eti utakufa. Mwili tu utarudi mavumbini, lakini roho siku zote itakuwa hai. Kama ulitenda dhambi, maisha yako yote yatakuwa ya kuchomeka siku zote. Tunaamua ya kwamba mahali pale hakuna kufa, utachomeka milele na milele.
Yes.
Na utakapokuwa umetenda mema katika dunia hii, utarithi baraka milele na milele.
Amen.
Tunaamua ya kwamba tutakaa katika viti 12 vya Israeli, viti 12 vya enzi vya Mungu wetu alivyoenda kututengea Yesu Kristo, tukiwahukumu kabila 12 za Israeli. Mahali pale tutakuwa tuko paradiso kwa Baba yetu, tunashangilia tu Yesu Kristo, tunamshangilia tukimshukuru, tukimwambia ya kwamba umetulinda na dhiki za dunia.
Amen. Yes.
Baba ni asante, umetufikisha kwako.
Amen.
Zinamwendea Yesu mahali pale. Maandiko yanasema ya kwamba atatufuta machozi, akitukaribisha mahali kule, akituambia wanangu, karibuni mlioteseka na dunia, mlioumizwa na watu wa walimwengu.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na akili, tujue ya kwamba kwa Yesu ndiyo mambo yote.
Amen.
Yesu ndiyo mambo yote. Hata ukisema ya kwamba unaenda kwa shetani, hicho ni kitanzi umejifunga mwenyewe. Shetani wake ni uongo tu. Tuchukue funzo kwa wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adamu na Hawa. Shetani aliwadanganya akawaambia ya kwamba mtakapokula lile tunda mtajua mema na mabaya na mtakuwa kama Mungu, hamtakufa.
Ndio.
Aliwapelekea neno eti Mungu ameweka kilichotengenezwa hakiwezi kuwa sawa sawa na aliyekitengeneza. Sisi tulitengenezwa na Mungu, na Mungu alijua kusudio la kumtengeneza mwanadamu. Kwa hivyo tubaki na Mungu, tumtii Mungu, tutii Yesu Kristo.
Amen.
Lolote analotuagizia tulifuate, lolote analotukataza tuliachane nalo.
Amen.
Maana tunapoachana na mambo ya shetani na kutii mambo ya Yesu Kristo, pale ndipo kwenye uzima wa milele. Ni kweli tunaomba baraka za dunia zitaletwa na Yesu, hazina majuto. Kama na ile gari imetoka kwake, haitakuwa stress kwako. Akikubariki na nyumba, na ile nyumba imetoka kwake, haitakuwa na stress. Devil worship. Ni vile wakiingia kule, akijaribu tu kusema ile siri anakufa. Ndiposa hawasemi siri zao. Lakini wale watu hawalali, wale watu wanapata shida, wale watu hawana amani. Maana cha shetani hakina amani.
Yes.
Cha shetani ni aibu tupu. Unaposikiliza sauti ya shetani utapata aibu. Adamu na Hawa walipokula lile tunda walijipata wako uchi, na hawakuwa uchi tangu hapo, hawakuwa wakijiona wako uchi, bali walikuwa wako sawa, na Adamu alikuwa anaongea na Mungu, na Hawa alikuwa anakula chochote anachokitaka mahali pale.
Ndio.
Kwa hivyo tusimame na Mungu, tusidanganyike. Mambo haya mengine si kwamba Mungu alikuwa anashindwa kumzuia shetani kumfikia Hawa kwenda kumdanganya. Si kwamba Mungu alikuwa anashindwa kumshika Adamu asikule lile tunda. Yalitendeka ni kwa ajili ya kuwa vizazi vingine vikajifunze. Yalifanyika ni kwa ajili ya kuwa mimi na wewe tukajua ya kwamba tunapomfuata shetani tunafuata uongo.
Ndio.
Maana Mungu wetu ni kweli na amini.
Amen.
Lakini siku zote shetani yuwataka kudanganya. Baadaye anakuja ni majuto tu mahali pale. Unabaki ukijuta. Laiti ningalijua. Too late. Usimame na huyu Yesu aliyetembeza wengine.
Ndio.
Unaweza ukawa pia wewe una uwete wako katika moyo wako, hauwezi jua. Unaweza ukawa kuna kitu kiwete huwa anatamani kutembea lakini hawezi.
Ndio.
Kipofu anatamani kuona lakini hawezi kuona. Lakini yuko aliyewafanya wakaona, yuko aliyewafanya wakatembea. Kwa hivyo ule ulio kwako ni kama uwete, ulio kwako ni kama upofu. Mkabidhi Yesu Kristo.
Amen.
Simama na yeye katika roho na kweli.
Amen.
Simama na yeye kikamilifu.
Amen.
Kuwa mtiifu mbele zake, kuwa mkamilifu mbele za macho yake.
Amen.
Lolote analokuambia mwanangu acha, acha. Lolote analokuambia mwanangu fuata hili, fuata. Msomaji.
Amen. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula, tena kuwaaga wakifunga sipendi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani kile anachotaka ampatie mwanadamu hajapata. Maana Yesu alijua ya kwamba hawa watu wana njaa, wamekaa na mimi siku 3 na hawajakula.
Yes.
Sipendi niwaache wakiwa hawajakula siku 3. Mungu hapendi mimi na wewe tupate shida.
Yes.
Mungu hapendi mimi na wewe tuwe tutahangaika huku na huku. Tusimame na yeye. Rehema zake zilimfanya atoke mbinguni, aache ufalme wa Mungu, ashuke duniani kwa ajili ya kuwa aje atuokoe mimi na wewe. Akapigwa mijeledi, akafanywa kila alichofanywa cha dhihaka, ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Alafu tunamwacha aliyekuja jitoa msalabani, ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Tunadanganywa na shetani, ni kwa ajili ya ati unasema mali. Mali ni nini mbele za Mungu? Zote ziko mikononi mwake.
Amen.
Unakuta mtu amechizika, anasema ya kwamba nimechakarika miaka mingi, wacha ni join hapa. Una join Illuminati. Unakuta mtu amesimama na imani vizuri, anasema ya kwamba sijafanikiwa, wacha niende kwa uganga. Umemtusi Mungu. Tumheshimishe huyu Yesu Kristo, tuliheshimishe jina lake.
Amen. Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makutano wakapata chakula, makutano wakala wakashiba. Kwa hivyo kile chochote unachokiona ni kidogo kwako, Yesu yuko na uwezo wa kukiongeza. Usigeukie shetani ni kwa ajili ya kuwa anajiona ya kwamba ni kitu kidogo hakikutoshelezi katika maisha yako.
Yes.
Unaposimama na Mungu kikamilifu, aliyeshibisha maelfu ya watu yuko na uwezo wa kukushibisha na wewe.
Amen.
Usigeukie njia nyingine, njia ni Yesu Kristo tu.
Amen.
Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Amen.
Hakuna njia nyingine ambayo itatufikisha kwenye uzima wa milele isipokuwa Yesu Kristo peke yake.
Yes. Amen.
Unapotaka njia za shortcut, unaondoa baraka zako. Unasema ya kwamba nataka nitese na mimi kama wenzangu wanavyotesa. Naona mtu nilisoma na yeye, sasa anapeleka gari kubwa, mimi bado nachakarika tu mtaani. Mungu yuwatazama subira yako. Mungu yuwatazama imani yako kwake imesimamaje. Simama vizuri na Mungu ili ukaone matunda ya Mungu.
Amen. Amen.
Kaa vizuri na Yesu ili ukaone fadhili zake.
Yes. Amen.
Kitu kikubwa tu, kuwa mtiifu. Tii kila analokuamuru. Chochote anachokwambia mwanangu, fuata hii, fuata. Sisi sote ni watoto mbele za Mungu. Hata ujione ya kwamba wewe ni shosho wa miaka mingapi, hata ujione ya kwamba wewe ni babu wa miaka mingapi, mbele za Mungu wewe ni mtoto.
Amen.
Inafaa unyenyekee kama vile tunavyotaka watoto wetu tuliowazaa watu, yani wanyenyekee kwetu, ili tuone ya kwamba wanatuheshimu. Sisi ni zaidi kwa Mungu. Kumbuka yule mtoto haujamuumba wewe. Mungu ndo alimuweka katika kizazi chako, na ukajikuta uko na mtoto yule.
Amen.
Na Mungu aliyekuumba, je, Ya kwamba umemwacha yeye, umegeukia miungu mingine, unamhuzunisha kiasi gani? Akakubali matukano ya kila aina ni kwa ajili yetu.
Amen.
Akakubali aibu kwa ajili yetu. Akakubali fedheha kwa ajili yetu. Hakuna jina lingine ambalo ni msaada kwa mwanadamu isipokuwa jina la Tumtegemee yeye, tufuate njia yake.
Amen.
Yoyote anayetuambia mwanangu, fuata hii, fuata.
Amen.
Kubali kushikwa mkono na Yesu, kubali kuongozwa na Yesu Kristo
Amen. Amen.
ili tukaweze kuzipata baraka zake zinazotoka kwake.
Amen.
Unapopata baraka za Yesu utaachia na watoto wako pia wataenjoy. Daudi aliposimama na Mungu kisawasawa hakuachwa, mpaka akasema ya kwamba sijawahi ona mwenye haki ameachwa, tangu nikiwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa.
Amen. Ndio.
Tunaziona baraka za Bwana zilizokaa nyumbani mwa Daudi mpaka mwanawe Sulemani akastarehe mahali pale.
Amen.
Tunapobaki na Mungu vizuri, vizazi vyetu pia vitastarehe baadaye.
Amen.
Kule kung'ang'ana kwako wewe mzee kwa leo kutafanya mtoto wako baadaye aje kushukuru Mungu wako unayemwabudu leo.
Amen. Amen.
Kung'ang'ana kwako leo wewe mama kutakuja kufanya mtoto wako au wajukuu wako wamtukuze Mungu wako unayemhangaikia leo.
Amen.
Simama na Mungu, mtumaini ya Bwana Yesu Kristo hashindwi.
Yes. Amen.
Sisi wanadamu ndo tunamwacha na kugeukia miungu mingine. Sisi wanadamu ndo tunamdhihaki tukiona ya kwamba ameshindwa. Mungu hashindwi. Angekuwa ameshindwa, angetoa uhai ulio ndani yako, angekutupilia mbali. Lakini kwa Mkristo Mungu hashindwi. Hata uhai ukitoka mwili, ile roho yako anaitafutia mahali kwa kuihifadhi. Mwili huu unapoachana na roho, ile roho kuna mahali inapopelekwa. Kwa hivyo tusimame na Mungu aliye pamoja nasi siku zote, ambaye yuko nasi hadi mwisho wa dahari, hata tuacha milele na milele.
Amen.
Mbarikiwe nyote katika jina la Yesu.
Amen.